Now, meanwhile, three people were injured over the weekend when a building that was under construction collapsed in Kenol, Murang'a County. Now, the three masons are said to have been working on the building's gutters when tragedy struck. Two of them escaped with slight injuries, while the third one is said to have been seriously injured. Investigations into why the building collapsed are still on.
Lakini bwana usikilia hata ukiangalia. Unaona kama ni ile imo ile chai. Sasa
Ilianguka wewe?
Sisi tulikuwa tumekaa pale tukasikia nduru.
Ah, utaniambia, si ndio? Na microphone, si ndio? Niambie venye ume
ndakwa nyumba ino ni substandard. Unaona cuma iria ciakĩtwo. Hii nyumba itakuja kuanguka basi.
Kidogo.
Ha? Hata
Sasa na hapa ndipo kazi yangu inaingilia.
sio mbica nĩ njiganu mcho.
Sikia pu, tukakimbia. Tukakimbia kuangalia nini, ukuta tulikuta building hiyo imeanguka, imeanguka chini, kwa mtu ameangukiwa.
Sasa mimi nikiuza nyama hapa hapa Babein, hii opposite tulisikia pu. Sasa ile harakati kukimbia kuangalia nini nini nini, nikapata mtu amehang. Kuangalia hivyo, kumbe ni mtu ameangukiwa na building, futi moja hapo, mkono ilikuwa imehang, kichwa alikuwa amegongwa, alikuwa anatoa damu. After that tukamsaidia akapelekwa hospitali.
Mwendo wa saa 9 mchana ambaye jengo ambaye iko nyuma yetu, mafundi walikuwa wanaendelea na kumalizia ujenzi, na tumepata ya kwamba walikuwa wanajenga sehemu za gutter ya nje ambaye the gutter caved in na ikaweza kujeruhi mmoja ambaye aliumia na wengine walikuwa na bruises wawili na wakakimbizwa hospitali. Already tumeanza uchunguzi ili tuone ni nini ilifanyika ambayo ikalete shida hiyo.